Kizeni, nadai kuongea story hapa na nadai muniambie kama mentality yangu iko sawa. IShowSpeed anakam Kenya na mulicheki vile South Africa ilikuwa imejihami. Yaani msee alikuwa anatembea kwa streets, mavitu tu zinafanyika, ma vibes, beauty ya nchi inaonekana. Sasa umse akikam Kenya next week, history ya ghetto tuiwache. This is the same person aliishia China, akamarket hiyo nchi design, dunia mzima ikaanza kujua China yenyewe imetii.
Y'all ready to see Chongqing, China? Oh my God. Beautiful.
Yani hiyo ndo design Speed alikuwa na promote wase. So akikam Kenya, hiyo story lazima ichange. Tuanze kuonekana nikaa Kenya tunaishingi ndani ya msitu. All of this is ours to show. Mtembeze kwa barabara kalikali, mtembezeni as in base. The whole of Nairobi looks beautiful. Like, I think we need to change the mentality. Sijui kama mnaniget. That's just me. What do you think?
Come on.
Hey chat. Nimejaribu kujitoa kwa ngori ya Speed but nika inakataa kunitoka, unaona, hadi nilikuwa nimeachana na story, mimi niendelee kupiga shughuli yangu. Timu ya Speed imetoka kunichat saa hii kuniuliza ka timu aliniambia nipange kama iko ready. Aya. Juu mimi sitaki hao watu wa ma content creators wa chini waachiliwe hivyo, unaona, juu sauti haitakuwa hapo, macartels wakisha take over sauti yao ma content creators iko chini, haitaachiliwa hivyo. So Mluo kuwa ready, Rono kuwa ready, Luki ule wa magari kuwa ready bro, nisha ku reach out. Khaligraph nimejaribu kuku reach out sikupati, Omanyala nimejaribu kuku reach out sikupati. Wase wa Kawangware kuweni ready, wase wa Mathare, Kibera, KICC. Aya, wase wa Kilimani nimeweka kwa mix, tukweni ready. Wase wa CBD sana sana, CBD ndo ata take time most, mkuweni ready. Kwa wale ma content creators hukuwa tao Sunday wenye wanajitumanga kila Sunday wako tao akijituma, kuweni ready guys, eh? Ni time yetu imefika kupeleka flag yetu juu, tukionyeshana pia hiyo places nzuri, hii side ingine pia tuonyeshane, ikuwe ni 50-50, si ndio?
Honestly, the way some Kenyan creators are behaving over IShowSpeed visit is embarrassing. Instead of seeing the bigger picture, there is unnecessary fighting, entitlement, and noise. Pure washamba behavior. Eh? This is exactly the mindset that keeps opportunities small. Speed is not coming to crown anyone or follow personal agendas. He is coming with a global audience, and whether people like it or not, his presence will shine a spotlight on Kenya. That spotlight will inevitably put some creators on bigger stages, that is collaborations, exposure, and opportunities that they wouldn't have accessed otherwise. Fighting over who and which places deserves him most only makes the scene look immature because he already knows where not to go as advised by his team. Hmm? Big platforms don't reward chaos. They reward professionalism, creativity, and readiness. If anything,
Wadau manze, hii story ya IShowSpeed bana, wewe imeleta shida bwana, inapatia Wakenya pressure bwana, inafanya watu walali bwana, eh? Watu walali. Of course IShowSpeed is a big deal. Hata watu wenye wanasema oh, sijui ati kwani yeye ni nani? By the tuseme tu ukweli, IShowSpeed is a big person na we should respect that, na it's someone that is going to ataonyesha nchi yetu at another level. Of course the whole world is watching, India, nini, Asia, America, Europe, everyone is watching kwa sababu kuna fans everywhere. And now, let us talk about this thing. Unajua Kenya imekuwa ikijulikana kama the best nation, the capital city of Africa. So, of course, kila mtu ako na opinion venye tutaifanya hii kitu ikuwe big na ikuwe Kenya flag yake iende juu sana. So hii ndio kitu imeleta maissue sana, watu wanaongea. Kuna watu wenye wanasema ni kama imepangwa na IShowSpeed, kuna wenye wanasema ni kama hiyo ni scam. There's a lot of issue, kuna lot of things that is trending right now. Kuna watu, kila mtu anasema tu kitu yenye anafikiria, na juu that guy msee ako na team na anapanganga everything. Hawezi kuja tu Kenya tu kwa sababu anakuja ati atasikiza sasa nyinyi, atasikiza sasa opinion zenyu. Like that guy hata asikizi hata kitu yenye opinion zenye za mtu yote anasema. So mimi nimelist some of the content creators wakireact kwa hiyo story, so listen to them and then tell me what you think about this story down there in the comment section. Don't forget to like.
Let me talk on this matter. Yes, I'm not a Kenyan, but I live here. This is now my city, and I get a lot of support from this country. So basically, this is now my home. You understand? So you content creators who are going Crazy on Albi, you content creators that are getting mad at Albi telling you not to show IShowSpeed the ghetto part. Yes, it's okay to show him the ghetto part. But why is it that you creators or people who get in touch with most of these content creators that come to Kenya, you guys are so quick at taking them to the ghetto? What happened to showing these content creators or these big celebrities the positive part of Kenya? And that is what Albi is trying to tell you guys. Stop showing the bad part of Kenya or the undeveloped part of Kenya or the ghetto part of Kenya. Yes, I'm not saying that the ghetto people are bad or anything like that. But this is it. When was the last time you saw the United States of America? When was the last time you saw Canada, UK, Australia, all these countries show their bad part? When was the last time you showed, you, sorry.
Cancelled for saying this, but kila mtu atulie, Speed atawapanga. Acheni kuoverthink. Amekuja kuconnect na mafans wake, si kucollaborate na content creators. Speed ni msee huku amejipanga accordingly before he even attempts to plan a visit. So Vindi, kama unajua ni ukweli Speed reached out to you, anza kujipanga na ngoso mapema, kwa sababu hiyo day nayo bro, sisi hapana taka aibu. Niko sure Speed ako na manager, so si tuache tu kila mtu achape mboka yake polite. Kitu sidai kusikia ni ati Speed asipelekwe ghetto. Mbona? Kwa sababu other countries took him to cool places. That's a very selfish statement. Sijakataa mana Albi, we must show our Kenyan beauty to the outside world. Lakini kitu moja mjui ni beauty doesn't dwell in structures, it dwells in character with the people. Ask yourself, mbona Kendrick aende Rwanda na acheze dimba na vijana wa mtaani? Mbona Nganya culture inajulikana across the entire world? Not because they look aesthetically pleasing, but because of the character and warmth it possesses. Hata nyi mnajua, most talented people in this country actually live in the projects. Kusema ati hao hawafai kuwa na Speed ni hesabu inapiga syntax error. When Speed visited Brazil, enye inakuanga na one of the poorest slums in the world, he still bonded with whom he wanted to. Si alicheza ball na watu wa huko? Let me teach you something. Beauty lies in the perfections and imperfections. Once you take away perfections, you remain with pretense. Utajuaje ni ghetto youths wangapi wamemrank? Sijakataa, walami wakikuja huwa wanaenda ghetto na wanaacha kama wameacha picha mbaya. Lakini swali ni, what were their intentions when coming to Kenya? Speed amekuja Kenya kujibamba, hajakuja kufanya donations. Mr Beast na Better Squad, when they came, walikuwa wamekuja purposefully to give back to the community, and if you're a true fan, you can attest. Watu wamekuja kufanya donations, tutawapeleka KICC where it's developed, ama tutawapeleka where people really need help. Hii concept fulani ati siku mgeni amekutembelea ndo siku sasa mnatoa glass mtumie, that's an archaic mindset, because really we don't have to prove ourselves to anyone.
Machaji na manyonyo, kwa history ya IShowSpeed, somebody is lying. Nimepata hii email from this reputable company, naijua wana handling VIPs and such. Cheki. Cheki, hi Malcolm. I would like to formally clarify a matter regarding recent claims circulating online. Our company is officially handling travel, accommodation, and logistics arrangements related to Speed's visit to Kenya. We've been in direct communication with Speed's official team. After verification, we can clearly confirm that no content creator has been contacted, approved, or authorized by Speed's team regarding this visit. Any claims suggesting prior communication or coordination with Speed's team are therefore inaccurate and misleading. We advise the public, partners, and content creators to rely only on information shared through verified and official channels to avoid confusion. Thank you for your understanding. So, wacha tungoje tucheki mtu wangu. Nani muongo hapa hivi?
Okay, my personal opinion about history ya IShowSpeed kukam Kenya, oh, sijui asionyeshwe ghetto, sijui oh, asionyeshwe slum, sijui aonyeshwe wapi. No, I feel like okay, wazungu most wameshaonyeshana hiyo part ya ghetto nini nini nini. So I don't feel like there's a particular reason ya kuficha tena hiyo ghetto. I think hiyo ghetto inafaa ioneshwe. At the same time tunafaa kumuonesha apart from these slums kuna places pia mzuri mzuri hapa Kenya. So hiyo ghetto inafaa ioneshwe because unajua kuna pride ya Kenya pia ni hizo ghetto nini nini. Huko ndio kuna full talent manze. So huko ni place pia anafaa kuoneshwa, at the same time anafaa kuoneshwa pia hizi places zingine, unaona? Hizi places zingine zenye ziko poa, culture zetu nini nini, ndio at least akienda huko anaona apart from hiyo system yenye mnaonaga pia kuna hizi places zingine. Because of course the world pia imeshazoea na mambo ya slum ghetto sana, unaona? So pia tukimuonyesha hiyo part nyingine pia itakuwa fiti sana, unaona? Na itakuwa kitu poa sana kwa Nini yetu, kwa country yetu. And of course the world is expecting a lot from Kenya, so tusiangushe. Na pia don't forget, pia America kuna slum, hata kama si hakuna slum, kuna poor people that are living there, na every part pia Europe, Asia, everyone, every place kuna poor people. Don't forget that. Tell me what you think about the story down there in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget to like. If you want to support me, that is my till number. See you in the next video.